Sekta ya afya. Tuma arafa ukianza na neno ndio au la kupitia nambari 22155 au unaweza kuwasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter @KTNNews, @KTNLeo ama @mKapombe. Na tutaendelea na mahojiano haya tukiwa naye Daktari Ouma Oluga ambaye ni katibu mkuu wa muungano wa madaktari humu nchini KMPDU, pamoja na Profesa Wilfred Leshan ambaye ni seneta wa Bomet lakini pia ni mwanachama wa kamati ya afya katika bunge la Seneti. Hayo yote ni baadaye, kwanza tupate vidokezo. Visa vya waume kuwageuka wake zao vyaendelea huku wanawake wawili huko Nyandarua wakilazwa baada ya kukatwa vibaya na waume wao.
The Office of the Inspector General in itself is a stumbling block to our operations.
Mamlaka ya IPOA yamkosoa vikali Joseph Boinnet ikisema anahusika njama ya kuzuia uchunguzi dhidi ya polisi watoro.
We arrested the kidnapper. We took him to the police station. The police are actually now treating him, then taking him to the cell. I think from tomorrow he'll be arraigned.
Wasiwasi Garissa kufuatia visa vya kutoweka watu huku jamaa mmoja akitiwa nguvuni akishukiwa kuhusika mtandao wa uhalifu. Karibu kwa taarifa zetu. Mtangazaji wetu wa ishara ni William Sila, nami ni Mashirima Kapombe. Tunaanza huko Nyahururu ambapo wanawake wawili wanauguza majeraha katika hospitali ya rufaa ya Nyahururu baada ya mabwana zao kuwashambulia vikali katika kisa kingine cha mzozo wa kinyumbani. Cecilia Wakesho ana maelezo zaidi.
Ni sadfa ya visa viwili vya unyama kuwaingia binadamu katika mji wa Nyahururu, kaunti ya Nyandarua, ambako Zipora Wanjugu na Vivian Moraa wanauguza majeraha mabaya ya panga baada ya waume zao kuwashambulia katika tukio lingine la mizozo ya kinyumbani. Tukio la kwanza likitokea katika kijiji cha Weomerere, eneo la Laikipia, pale Zipora anadaiwa kushambuliwa na mumewe alipojaribu kumdai mwanawe mwenye umri wa miezi 3 pekee kutoka kwa mumewe, asijue kile kilichokuwa kikimsubiri.
Ingĩenda nyone handũ ingĩkombora rĩu nĩkuo ndĩraikaraga.
Kwenye shambulizi la pili, Vivian Moraa alishambuliwa baada ya kukataa kumpa mumewe sehemu ya mshahara wake wa mwezi Julai mwaka huu. Visa hivi viwili vinajiri siku 2 tu baada ya mkasa wa Machakos ambapo Jacqueline Mwende amekatwa mikono na mumewe na kuibua hamasa nchini. Chama cha maendeleo ya wanawake nchini kimelalamikia vikali mienendo ya wanaume wanaowalemaza na hata kuwaua wake zao.
Domestic violence against either spouse is prohibited by law. It should not be encouraged, and it's something that should be condemned by everyone in the community.
It is our hope that this case is not going to be bailable and that he will be kept in, and that at the end of the day we will see proper justice, even if it means that he is held for life. Currently, we are looking for prosthetic hands.
Polisi wamemtia mbaroni mumewe Zipora anayedaiwa kukamatwa na polisi alipokuwa akijaribu kunywa sumu. Cecilia Wakesho, KTN Leo.
Kwingineko, mamlaka ya IPOA imemlaumu inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet kwa kuwalinda maafisa wa polisi wanaotekeleza vitendo vya dhulma kwa umma kisha kutojibu mashtaka. Mwenyekiti wa tume hiyo Macharia Njeru amesema licha ya barua kadhaa kumtaka Boinnet kutoa ujumbe kwa tume yake, juhudi zao zimeambulia patupu. Na kama anavyoripoti ni Kwambua, tume hiyo sasa itamchukulia hatua ya kisheria Joseph Boinnet kwa makosa ya kuwalinda maafisa wahalifu.
Mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA imemtaka mkuu wa polisi Joseph Boinnet kuwajibika katika maswala yanayohusu hulka za maafisa wa polisi. Mwenyekiti wa IPOA Macharia Njeru akiwa mbele ya kamati ya bunge ya elimu amesema kwamba Boinnet amekataa kushirikiana na mamlaka yake katika uchunguzi wa maafisa wa polisi walioshambulia wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi baada ya uchaguzi wa msimamizi wa wanafunzi.
Notwithstanding the fact that the incident happened and notwithstanding the fact that students were attacked or assaulted, the missing link is who did it, so that you can be able now to ensure That these officers face the full force of the law.
Ni mkutano uliofuatia ombi la mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi kwamba kamati hii itafute majibu kutoka IPOA kuhusiana na kichapo hicho. Aidha, Njeru ameambia kamati hiyo kwamba kati ya wanafunzi wote waliokuwa wakishambuliwa hakuna aliyehusika katika maandamano.
What we are facing as a challenge is the resistance from the National Police Service, starting from the top, because they do not want to be held to account. In fact, this morning we've just addressed a press conference relating to an officer of ours who was assaulted by a senior police officer just last Monday. And this is happening with a direct assistance and I would say, in fact, instructions from the office. The Office of the Inspector General in itself is a stumbling block.
I'm wondering how you actually transact your business, because I thought being an independent police oversight authority, you'd have had a very close relationship with the IG, especially on providing information.
Juhudi za juu chini kupata picha za CCTV kutoka eneo la tukio hazijafua dafu. Barua zaidi ya moja kwake mkuu wa polisi hazijapata majibu, jambo ambalo tume hii inasema limelemaza juhudi za kuwatafutia wanafunzi haki. Imekuwa ni hulka na tabia za polisi kuwashambulia wananchi kiholela, na kulingana na maelezo ya Njeru, huenda Boinnet wanawatetea maafisa wa polisi dhidi ya makali ya sheria. Macharia Njeru anasema kuwa isingekuwa kwa pingamizi za inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet, kesi zilizo mbele yao zinazohitaji uchunguzi na usaidizi wake basi zingekuwa zimekamilika kufikia sasa. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Tukisalia na hayo ya idara ya polisi, maafisa wa polisi wamekuwa wakilaumiwa na mashirika mbalimbali ya kutetea haki za binadamu kwa kutumia mabavu wanaposuluhisha mizozo katika jamii. Hata hivyo, baadhi ya maafisa hao wamejipata wakijihusisha na maovu mbalimbali na hata kujiua. Je, watetezi wa polisi ni nani? Mhariri wa KTN Paul Nabiswa anaangazia baadhi ya changamoto zinazowakabili polisi wakiwa kazini.
Mara nyingi ni watiifu na wakati mwingine hata bila kujali vyeo vyao hupata dhihaka. Halafu wakati wa ghasia kama ilivyokuwa wakati wa maandamano Mei na Juni mwaka huu, ni ishara tosha kuwa walikuwa taabani. Baadhi yao hawana vifaa vya kujikinga. Waandamanaji wanazidisha dhihaka hata zaidi, na huyu hapa pia ni mbabe kwa mbinu yake. Kutokana na vuta ni kuvute hii, polisi hujipata wakifanya kazi isokuwa yao. George Musamali ni mchambuzi wa masuala ya usalama.
Sisi tunafikiri maafisa wa polisi pia ni kwa kimombo ni superhuman, ambapo hawana changamoto za kibinafsi ambazo zinafaa kushughulikiwa na serikali ama na taifa, haswa upande wa maslahi yao kama binadamu.
Lakini kuu zaidi ni mazingira ya kazi ambayo yamesababisha uhasama baina ya maafisa wa ngazi za juu na wadogo wao, jinsi alivyofanya afisa huyu huko Narok Aprili mwaka huu.
It's unfair nikikosea mtu ama nikikosea mkubwa yangu achukue appropriate action.
Kweli changamoto ambayo inapatikana pale ni kwamba katika kikosi cha polisi mafunzo ambayo maafisa wa ngazi za juu wanapewa, hayo mafunzo hayawatayarishi wao kuwa viongozi. Manake mafunzo huwa tu ni kuhusiana na maadili ya kikazi, jinsi unavyoweza panga maafisa wako kwenda kutekeleza wajibu wao kama maafisa wa polisi. Tunasahau ya kwamba kuna ile part, ile sehemu ambayo tunaita ya welfare.
Si hayo tu, tukio la afisa mmoja kuwaua wenzake sita huko Kapenguria na kuwepo kwa madai kuwa alikuwa akiendeleza mafunzo ya itikadi kali ndani ya kikosi ni jambo linaloonyesha uozo katika kikosi cha polisi unaostahili ufumbuzi wa haraka. Zaidi ya hayo, katika wiki mbili zilizopita maafisa wawili wa polisi wamejiua, mwingine akiangamiza familia yake kwa moto katika kaunti ya Homa Bay. Bila shaka matatizo yanayowakumba maafisa wa polisi kuanzia kwa makazi ni jambo ambalo tume ya huduma za polisi inatakiwa kulitathmini kwa kina. Hali kadhalika mamlaka ya kiraia inayohusika na masuala ya polisi, yani IPOA, kutafuta mbinu za kuwafaa maafisa wa polisi kabla hawajasababisha dhiki ndani na nje ya kikosi cha polisi. Paul Nabiswa, KTN Leo.
Kwingineko, kwa muda wa wiki 3 sasa, hofu imetanda mjini Garissa kwa madai ya kuwepo walanguzi wa watoto wanaouza viungo vyao. Tayari jamaa mmoja amefikishwa mahakamani kwa tuhuma ya kuhusika biashara hiyo. Hamza Yusuf alizungumza na familia inayodai mtoto wao amechukuliwa kwa lazima, lakini nguvu ya kujitokeza kwa umma zilimwokoa.
Ahmed Ibrahim Salat anamsindikiza nduguye mdogo baada ya makabiliano yaliyochukua muda wa saa kadhaa na jamaa anayedaiwa kumteka nyara.
He was kidnapped at the doorstep, on the doorstep of their home. While I was closing the door, the boda boda rider grabbed the boy, put him in the boda boda, and drove off.
Tukio hilo limetokea saa 6 mchana katika eneo la Bulaiftin, kaunti ya Garissa. Jamaa huyo aliokolewa na polisi waliowazuia wenyeji waliojaa hamaki.
We arrested the kidnapper. We took him to the police station. The police are actually now treating him, then taking him to the cell. I think from tomorrow he'll be arraigned.
Mtoto huyo kwa jina Salman Mohamed ametoka Marekani wiki moja iliyopita akiwa na mamake. Madai hayo ya kutekwa nyara hususan kwa watoto yaliwanyima wengi usingizi katika kaunti hii. Wasiwasi huo umeelezewa pakubwa kwenye mtandao wa kijamii kama vile Facebook na Twitter.
Tunasikia tu watoto inaibiliwa kila siku, mtoto imechinjwa huku na huko, na macho yangu sikuona mtoto imechinjwa, lakini kusikia tumesikia, na hiyo ndio ametuweka tuogope kabisa. Watoto pia hata kujua usiku hawezi kujua.
Mimi niko na watoto tano, hata watoto wangu leo hujaenda shule na duksi, tumekopa sana. Tunasikia jana, hata jana imechukuliwa watoto na tumeona macho yetu. Ile sababu ambayo tumekopa ni hivyo sisi.
Baada ya kunaswa na polisi, jamaa huyo kwa jina Simon Musyoka amefikishwa mahakamani akituhumiwa utekaji wa watu. Hata hivyo, Musyoka amekanusha madai hayo akisema mtoto aliyekuwa naye alikuwa wa jamaa wake na alikuwa akimpeleka kuoga katika hoteli moja. Aidha, aliomba mahakama kumwonea imani maana ana familia ya kushughulikia.
Nina familia ya watoto wanne na wengine wawili wa dada yangu, mimi ndio nawatunza. Kwa hivyo ningeomba mahakama kama ingeniruhusu, hata kama ni sehemu nyingine, ningeomba bond, alafu hata kama ni sehemu nyingine niende nitunze hao watoto.
Kulingana na OCPD wa Garissa ambaye hakutaka kuzungumza kwa kamera, uchunguzi zaidi umeanza kubaini madai ya kuwepo kundi ambalo limekuwa likiwateka watu hapa Garissa. Wakati huo huo, kesi dhidi ya Simon Musyoka itasikizwa mwisho wa mwezi huu.
Kwa muda wa wiki moja sasa, katika mtandao wa kijamii mtazamaji, kumekuwepo na fununu kwamba kuna watu ambao wanafanya ulanguzi wa watoto, lakini kisa cha Salman ambacho kimetokea katika eneo hili bila shaka kinathibitisha fununu hiyo kuwa ya ukweli. Ipo haja ya wazazi sasa kuwa waangalifu zaidi. Hamza Yusuf, KTN News, Garissa.
Tuingilie masuala ya elimu sasa. Utafiti wa hivi punde wa shirika la Twaweza East Africa umeonyesha asilimia kubwa ya Wakenya wanaofahamu kuhusu mabadiliko kwenye sekta ya elimu, yakiwemo marufuku ya hafla za kutangamana na hususan katika muhula wa tatu. Aidha, watu watatu kati ya Wakenya 10 waliohojiwa wanapendekeza mbinu za mazungumzo kama suluhu ya migomo shule za sekondari. Utafiti huu ulihusisha Wakenya 1783 kati ya tarehe 2 na tarehe 28 mwezi Juni na mwezi Julai tarehe 16 hadi tarehe 30 mwaka huu. Ripoti hii inajiri huku mapendekezo yakitolewa kuhusu kurejeshwa kwa mfumo wa kuorodhesha shule baada ya mtihani wa kitaifa.
Since now we have so much banning of schools going on, what do they think should be done so that this can be reduced? And 34% say that we should provide avenues for children and students to air their grievances, so to have dialogue between students, teachers, and administrators. 24% said that there should be stronger guidance and counseling programs in the schools. 19% said that we should reintroduce corporal punishment in schools. And 17% said that we should have teachers and parents sitting together To really seek the way forward on these matters.
The important issue actually is to understand what were specific causes for fires in every specific school, because I don't want to believe that there is a uniform cause across the country.
Je, unaridhishwa na jinsi serikali ya kaunti yako inavyosimamia sekta ya afya? Ndilo swali la kauli yako hii leo. At Nathan Aurora katika mtandao wa Twitter anasema ndio, Kisii sekta ya afya imeimarika, visa vya dharura vinashughulikiwa haraka. Lakini Joel wa James kutoka Mombasa anasema la, wanachofanya ni kujisifu na kujipiga vifua kwenye mikutano ya hadhara kuhusu uwezo wa vyama vyao na hakuna dawa hospitalini. Ndio mjadala wetu kwenye Kurunzi ya leo, tukiwa naye Daktari Ouma Oluga kutoka KMPDU ambaye ni katibu mkuu wa muungano wa madaktari. Pia tutakuwa naye Profesa Wilfred Leshan ambaye ni seneta wa Bomet na pia mwanachama wa kamati ya afya katika bunge la Seneti. Endelea kutuma ujumbe wako ama swali lolote ulilonalo kuhusiana na jinsi ambavyo sekta ya afya inavyosimamiwa humu nchini. Kwanza tupate kamusi ya leo. Katika kamusi ya leo tunaangazia neno fahitisha. Fahitisha inamaanisha kusababisha jambo au kitu kuchelewa. Mfano katika sentensi, mkutano ule ulichukua muda mrefu na kufahitisha safari yangu. Ya mseto ya St Mary's Bahati, kaunti ya Nakuru, amelazwa katika hospitali ya kaunti hiyo baada ya kunywa kemikali aina ya methanol. Kwa taarifa hiyo na nyingine kutoka kaunti ya Nakuru, huyu hapa Victor Ogali.
Kesi inayohusisha mhubiri mmoja kwa jina Dennis Lubanga ya kumnajisi msichana wa umri wa miaka 16 miaka 4 iliyopita itaamuliwa Agosti tarehe 24 akiwa mbele ya hakimu Judy Caster Nthuku. Wakili wake alimtetea kwa kusema kuwa maafisa wa upelelezi hawakuleta stakabadhi muhimu zilizohitajika kwenye kesi hiyo kama vile fomu ya P3 na thibitisho kuwa msichana huyo alidhulumiwa kimapenzi na mshukiwa. Katika tukio jingine hapa Nakuru, mwalimu wa kemia wa shule ya upili ya St Mary's Bahati, kaunti ya Nakuru, Peter King'odho, akiwa katika hospitali kuu ya kaunti ya Nakuru, alikunywa kemikali ya aina ya methanol ambayo ni sumu wakati wa mtihani wa mwisho wa muhula hapo jana na kupoteza uwezo wake wa kuona.
In this year's mock, there was a certain question that required us to use ethanol somewhere. So the ethanol that we were supplied with.
Kwingineko, miili ya wanafunzi wawili wa shule ya mseto ya Kong'aasisi eneo bunge la Gilgil walioaga dunia kwa kile kinachoaminika kuwa kunywa au kula kitu kilichokuwa na sumu imefanyiwa upasuaji katika hifadhi ya maiti ya Nakuru. Wawili hao waliokuwa wanafunzi wa kidato cha 4 watazikwa Jumamosi wiki hii.
Na kuna mambo yanaendelea na because kila mtu ako anaendelea kuongea kuhusu haya mambo, lakini unasikia bado kuna wanafunzi bado wanasema ya kwamba siku hiyo wakiwa Friday waliona one of them waliona wakisneak hiyo dawa ambayo inaitwa methanol katika lab.
Na hakuwagi gaidi kwa shule juu kama anakuwa gaidi kwa shule tungeshaipigiwa simu tuambiwe kijana yenyu ni gaidi kwa shule.
Aidha, kifo cha wawili hao hakikubainika hata baada ya upasuaji huo, na baadhi ya viungo vyao vya mwili vitapelekwa Nairobi kwa uchunguzi maalum. Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Nakuru.
Karibu tuingie uwanjani. Makala ya 7 ya mbio za Mwea Classic yamezinduliwa leo katika hoteli moja jijini Nairobi, yakinuiwa kuwavutia zaidi ya wanariadha 1500. Mbio hizo ambazo zilianzishwa mwaka wa 2009 kwa lengo la kuboresha viwango vya elimu katika eneo la Mwea zitaandaliwa tarehe 17 mwezi Septemba katika uwanja wa Wang'oro. Makala ya mwaka huu yatakuwa na vitengo vitatu ambavyo ni mbio za kilomita 5, mbio za kilomita 10 na nusu marathon. Washindi watatunukiwa medali na pesa. Tangu kuasisiwa kwake, mashindano hayo yametoa wanariadha mahiri nchini kama vile Helen Obiri.
Na basi kwenye taarifa nyingine, basi shule ya upili ya Laiser Hills itapambana na Bukembe katika nusu fainali ya mashindano ya kitaifa ya shule za upili yanayoendelea mjini Kisumu. Kwenye nusu fainali ya pili, shule ya Barding itamenyana na Cheptenye. Katika upande wa wanawake, St John's itachuana na Gida, nayo Wiyeta ikabane koo na Nyakach.
Piga kule kipigo. Haya, bado tena kule. Bado tena. Haya. Anavuta kasi kule sasa. Anafunga goli sana kule mbele. Naam, ana Christine Kitaru chenga moja kule. Anaingia kule.
Michuano ya soka ya wanawake katika mashindano ya Olimpiki iling'oa nanga hapo jana ambapo mechi sita ziligaragazwa. Afrika Kusini ililazwa bao 1-0 na Uswizi, huku Ujerumani wakitoa ushindi wa mabao 6-1 dhidi ya Zimbabwe. Haya hapa mabao katika michuano hiyo. Na mtazamaji, natamatisha awamu ya kwanza ya taarifa za KTN leo, lakini katika muda usiokuwa mrefu tunaendelea na mahojiano kwenye kurunzi ya leo kuhusiana na sekta ya afya. Je, unaridhishwa na jinsi serikali ya kaunti yako inavyosimamia sekta ya afya? Endelea kuzungumza nasi, tutakuwa naye Daktari Ouma Oluga kutoka muungano wa madaktari humu nchini KMPDU. Naarifiwa kuwa Profesa Leshan hataweza kuungana nasi kutokana na msongamano wa magari, lakini kama una maswali ama una hoja yoyote ambayo unataka kutoa kuhusiana na sekta ya afya katika kaunti, unaweza kuwasiliana nasi. Endelea kuwa nasi basi kwenye KTN News.